Nimekuja kuletea mzigo wako kama nilivyoagizwa.
Mzigo?
No.
Kutoka kwa nani?
Tafadhali pokea mzigo huu kwanza. Maelezo yote ya mzigo huu yapo humu ndani. Nakutakia usiku mwema eh?
Asante.
Lorenzo ni mpumbavu tu. Naomba unielewe Chino. Niliposimama sasa siwezi kuyumba tena. Kama ukweli wake nimeshampa, na tayari ameshajua kuwa wewe ndio mwanamke ninayekupenda.
Lakini mimi nilikuwa sijui kwamba kumbe kila akija akininunua ananipiga picha. Kila akinunua ananipiga picha. And hata nilikuwa sijui kwa nini anafanya hivyo.
Wewe unajua kabisa kama kuna vitu haviko sawa kuhusu wewe kuishi humu ndani, lakini bado unatafuta vitu vya sababu sababu vya kijingajinga tu ili mradi uongelewe.
Eh, kwani tatizo nini? Mbona unanipanikia bila sababu?
Hivi mama, haya maneno unaongea wewe au?
Sasa hapa unaongea na maiti au umenifanya mimi msukule?
Kama kupata jandiko kifusi kweli itakuponya. Sawa utafanya kwa siri, la jua Mungu anakuona. Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini, la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Ubaya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, sio sawa. Karma, manyanyaso, uchu madaraka. Karma, oh karma, siwezi.
Mambo mami.
Safi, mzima mpenzi.
Mzima, nimekuletea chai.
Okay, utanipelekea basi chumbani.
Okay.
Asante. Asante. Ingia. Ah, afadhali. Njoo tuongee vizuri.
Vipi ndugu yangu? Kwema? Eh?
Ndugu yangu, sio kwema kabisa. Yaani sio kwema Ford, sijui nikwambieje.
Wewe niambie chochote, wewe umeniita mimi ndo mkali nimefika. Mimi ndo Ford nambari 1, mtoto wa mjini mwenyewe.
Kuna kazi nataka nikupe. Ni kazi ngumu, lakini najua kwako wewe unamaliza. Kwanza karibu chai.
Ah. Mimi sio ulichoniitia hichi bwana.
Au nikuwekee kikombe?
Wewe, yani ingekuwa jana ni usiku, ingekuwa saa nyingi nishafika hapa. Eh? Twende kwenye pointi mama, umeniita una pressure nini?
Okay.
Eh.
Unampata yule Rose Mng'aro?
Ah, Rose Mng'aro, namkumbuka, namkumbuka.
Unamkumbuka? Sasa yule Rose Mng'aro, yani nataka nikupe hiyo kazi ya kumtafuta Rose Mng'aro kwa gharama yoyote Ford ninavyokuambia. Nataka tumpe kazi kama ile ya kipindi kile. Mkuu wa chuo yule.
Ah, nimekumbuka.
Ehe, Sasa kazi ambayo nataka kumpa Rose inafanania vile vile.
Kuna mtu kazingua?
Ndugu yangu, kuna mtu anazingua ile yenyewe, yani ananizingua paka nani, yani nakosa amani. Hapa ninavyokuambia. Yani sina amani na maisha yangu hata kidogo ndugu yangu, sikufichi. Afu huyu mtu design kama anataka kama kunichafulia image yangu, yani no.
Ah, acha bwana.
Ndio hivyo. Yaani ninavyokuambia, hapa si unaona nimejiandaa natakiwa kwenda ofisini. Sina hata mudi ya kuingia mule ndani. Maana mule ndani nikiingia yani sielewi. Ingekuwa sio hizi appointment hizi za wagonjwa, billahi nisingefika ofisini.
Kwa hiyo ulikuwa unataka tuipige lini kazi yani?
Hata ukiniambia leo sasa hivi mimi niko okay.
Mimi naona tuianze kesho. Kwa sababu leo na appointment na Madam Veronica yule waziri, si unamjua?
Unaona mambo yao.
Si unampata waziri yule?
Wewe unajuana na Madam Veronica?
Vipi, mbona umeshtuka? Kuna chochote kipi ambacho nimekiongea cha ajabu labda kikawa ni kigeni katika masikio yako? Au umesahau kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka? Ninachokifanya mimi ni kukopi na kupesti tu, lakini haya mazingira yote ulishaandaa wewe mwenyewe tangu mwanzo.
Wewe naona mama yako alishindwa kukulea vyema na kukufundisha heshima anayostahili mzazi, sababu wewe na mama yako wote mmekuwa washenzi, huna tofauti kabisa na yeye.
Stop!
Nini?
Mzee, ongea vyote lakini usithubutu kumwongelea mama yangu. Sio, umeelewa vizuri? Moto unaotaka kuuwasha utashindwa kuuzima. Yaani ongelea mabaya yangu yote unayotaka mzee, lakini usimguse mama yangu, usimguse mwanamke ambaye amenizaa na kunilea kwa shida.
Nitazungumza kukuhusu wewe na mama yako vyovyote ninavyotaka na hakuna wa kunizuia. Kama unaona hutaki kuyasikia haya, ondoka, toka na usirudi.
Sawa
Kama una lolote unaloweza kufanya, fanya sasa na sio baadaye.
mzee,
Usinishike, nenda.
asubuhi njema.
Ala, mtoto nimekutotoa mwenyewe, unataka kunipanda kichwani? Kenge wewe, tumbili.
Sasa mama, mimi naenda kumtafuta mwanao saa hizi. Na naenda kufanya yale yote ambayo hapa umeniagiza. Lakini kuanzia sasa hivi sitaingilia ugomvi wako wewe na mwanao. Na namaanisha stani.
Hata mimi nakushangaa. Sijui unakurupukia wapi. Mambo mengine hata hayakuhusu.
Wala mama haina haja ya kudai maneno kila wakati. Nimeshakuelewa. Yaani sitamgusa mwanao wala kuingilia ugomvi wenu.
Hilo ndio jambo la maana. Manake kuto kumpiga mdogo wako. Wewe unafikiri kupiga ndio kufundisha? Sasa ole wako mwanangu asirudi. Humu ndani utapaona pachungu.
Sawa mama, nimekuelewa. Hilo haina shida. Nitamtafuta mwanao kwa nguvu zangu zote nikuletee mikononi mwako.
Hapo ndio tutaelewana. Vinginevyo amani humu ndani itatoweka. Wewe unajuaje naishi vipi na mwanangu? Eh? Inakuhusu?
Mama, si ameshaisha au? Au unatafuta niongee hapa nionekane sina adabu?
Lazima niongee. Eh? Mwanangu ananiuma. Toka jana unajua amekula nini? Amelala wapi? Alafu leo unakuja kuniambia mambo yako yasiyokuwa na maana hapa.
Mama, yaani unajua nashindwa kukuelewa kabisa. Jana umesema kwa kinywa chako hapa mwanao aondoke. Lakini leo nashangaa lawama zote kwangu.
Wewe hujui mtu akiwa na hasira anaongea lolote? Eh? Yaani ina maana nilikuwa na hasira. Kwa hiyo ningekwambia umuue, ungemuua. Ungemuua na kuuliza. Eh?
Hakuna shida. Mimi naenda kukuletea mwanao hapa ndani ili mali tu maisha mengine yaendelee kwa amani.
Hilo ndio uliolisahau. Nenda. Yaani hapo ndio umefanya jambo la maana.
Namfahamu.
Yeye, familia yake, yaani watoto wake, ndugu zake wote. Nyumbani kwake pale nikigonga hodi tu sijaitikiwa niko ndani.
Ila we ndugu yangu sikuwezi Ford.
Eh?
Yaani hujaachaga kabisa mambo yako ya chuo. Unajua kila mtu wewe. Kila kitu unajua wewe. Ah, sikuwezi kwa kweli.
Hamna bwana, huyu mama nilikutana naye kipindi kile cha kampeni. Mimi nilikuwa upinzani na yule mama mweupe mnene mnene.
Nani?
Ye Madam Susan.
Madam Susan.
Madam Susan akawa bwana atoe chapati. Mimi nikala zangu mtaa bwana, nikaona mambo gani haya?
Mtu kitu wewe.
Mtu kitu haswa. Lakini hapo nimefika kwa Veronica. Balaa kabisa.
Wewe unasema hivyo akiacha kukupa pesa.
Hata akipunguza kutoa pochi. We.
Akiacha wewe unamwacha. Sio kwa kimaslahi wewe.
We, lakini Madam Veronica, Madam Veronica balaa.
Ah?
Balaa, lakini ukimvuruga tu anakupoteza vibaya mno.
Kivipi?
Vitu vingine ni siri ya kambi bwana. Mimi nakwambia wewe kama unataka mazoea naye kuwa naye na mazoea, lakini ukimvuruga tu kwisha habari yako. Balaa.
Unaniogopesha ujue.
Usiogope, ni mtu mzuri tu, hana tabu.
Kweli?
Lakini ndo shughuli yake ndo hivyo. Ukimvuruga umepotea.
Okay.
Mi bwana, acha niende na appointment naye mchana. Si unajua shamla shamla zimeanza.
Zimeanza.
Mwakani sio mbali tena, eh? Kampeni zinakuja hizo, uchaguzi.
Mwenzangu, najua.
Balaa kabisa, vitengo vyangu vyote nakamata. Hatari.
Kama nakuona.
We balaa.
Ami mambo ya siasa no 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 no. Siyawezi, na wacheni nyinyi wenye kuweza mambo yenu.
We mikiki mikiki wewezi, we kaa tu hudumia wananchi wako basi.
Ndo kazi inanilipa mjini.
Hapo mmaliza.
Sasa basi nikuache, ila Ford, usisahau jambo langu.
Mapema kabisa kesho. Mapema kabisa daktari wangu nakupa ripoti.
Nakujua wewe.
Balaa.
Kweli?
Hatari kabisa.
Nakujua mambo mengi.
Balaa. Tunamaliza.
Haya.
Karma, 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 karma.
Maandalizi yamefikia wapi wife? Naona siku zinaenda. Alafu design kama bado kuna mambo mengi yamesimama.
Safari hii hatuairishi tena Shem darling. Kila kitu kiko sawa.
Good.
Na tumepanga kuanzia next week tukamilishe mahitaji yote yale makubwa. Nafikiri haya madogo madogo yatupi stress sana.
Kwa hiyo wewe huoni hapa kama tunajadili kuhusu swala la sherehe ya engagement? Unakuja kuongea habari gani sijui ambazo hazieleweki? Huyo Shami hapa hana nafasi. Hana nafasi kwetu.
Kwako ndo hana nafasi, ila kwa kaka Derrick ana nafasi. Right bro?
Unajua sio vibaya kabisa, sio vibaya kumkumbuka mtu ambaye, especially mwanamke kama yule ambaye najua alikuwa ananipenda, but hanizuii kabisa kuendelea na mipango yangu na mrembo wangu Misa at all.
Ila Shami alikuwa mzuri bwana, alikuwa mpole, mtu wa Mungu. Top of that, alikuwa msomi. Yani, she's a woman ambaye anafaa kuwa malkia wa tatu kwenye hii nyumba. She's full of package.
Na hebu kuwa na adabu basi na wife yako. Heshimu basi kidogo uwepo wake hapa.
Excuse me, wifi yangu.
Nama, naomba umuheshimu Misa. Huyu ndio future wife wangu mimi, ambaye ndio wifi yako. Okay? Hayo mengine yote sitakusikia habari zingine zozote. Okay? Nakuomba sana, nakuomba sana, please. Mpe heshima zake kama inavyostahili.
Kwanza unajua how much nilikuwa nampenda Shani. So please nakuomba, respect her.
Okay bro, I'm sorry. I'm sorry. I know. Haitokuja kutokea utampenda mwanamke mwingine kama ulivyokuwa unampenda Shami. Yaani Shami ndo alikuwa mke wetu haswa.
Na mastop. Ukiendelea kuongea upumbavu wowote ule na kupiga hapa. Sasa hivi.
Hey.
Unajua mara nyingine huwa najiuliza, kila nikitaka kuendelea na maisha yangu nashindwa, nataka labda kukuacha nini, nashindwa. Mapenzi yako yananirudisha nyuma kila siku. Sio umeniroga wewe.
Kukuloga lazima naachaje sasa kwa mfano babe. Lakini nimekuloga kwa mapenzi matamu nayokupa na wala sio kitu kingine.
Alafu mara nyingine huwa najiuliza, kile kimwanamke sio nimekupatia wapi? Sababu kimwanamke hakiko romantic, hakijui kupika, afu kichafu, sio kichafu kweli, afu kibaridi.
Asa mimi kuna muda nakushangaa babe. Yaani unajua uendani kabisa na huyo mwanamke wako.
Ushaanza na.
Okay, anyway, usije ukasema namponda mwanamke wako kwa sababu uko na mimi.
Lakini baby usijali, unajua baby mimi najua unataka kunimiliki na mimi nataka nikumiliki. Lakini kile kibwana chako uchwara baby. Kile kibwana chako uchwara. Nakuona tu. Sasa endelea nacho.
Hata mimi mwenyewe natamani uachane na huyo mwanamke wako. Nasema ni mwachane kabisa, unajua maisha ya kuishi peke yangu nishachoka.
Usijali baby, soon utaingia mjengoni. Sawa. Unajua mimi ndo wewe ndo mwanamke ambaye nikuoe. Kabisa yani. Umeelewa?
Yeah.
Unajua yule nimemuoa bahati mbaya. Alafu nahisi kama nahisi alinilogaga miaka hiyo, maana sielewi.
Sawa, siku zitafika babe. Lakini alafu babe, nilikuwa nahitaji zile pesa za kununua furniture na vitu vingine vya ndani. Si unajua wiki nataka nihamie kwangu.
Hilo litaisha baby, usijali. Wiki hii tutalimaliza. Unajua hata mimi mambo kutana hotelini sipendi. Sipendi kabisa. Sawa.
Nakupenda sana Geoffrey.
Love you too babe. Hebu amka basi tujiandae tutoke.
Please, nipe dakika 5. Tupumzike dakika 5 tu then tutaondoka.
Tutalala hapa.
Dakika 5 tu. Okay.
Kivu, kuna wazo nimepata hapa, nafikiri tukilifanyia kazi tutapiga pesa.
Sasa hayo mambo mimi ndo nayapenda. Sio kutwa zima tu tumekaa mtatu tunakumbatiana. Ah, mimi hata sipendi. Mimi napenda mane.
Tunakumbatiana hivi hivi. Wewe unafikiri Kivu nisipokukumbatia unafikiri nitapata wapi mawazo? Eh?
Bwana,
Hebu niambie, nisipokukumbatia napata wapi mawazo?
Sikiza nikwambie, mlete mchongo mezani hapa tujue tunafanya nini. Umenielewa? Lete mchongo.
Haya, sawa. Sikiza, iko hivi. Mimi nataka tufanye biashara ya vifaa vya umeme. I mean electronic. Sasa yani hapo dukani kunakuwa redio, blender, TV, mazagazaga kibao, yani mazagazaga, makorokocho, mazagazaga yanakuwepo kama yote yani.
Hizo si biashara ya watu matajiri hiyo. Haya, wewe utaiwezea wapi? Mtu mwenyewe unanuka tu shombo hapo, una shilingi 100 hapo. Utaiwezea wapi hiyo biashara ya matajiri? Yaani wewe sema tu kitu kingine labda.
Hivi unajua kwamba nilikuwa nakuchukulia ni demu moja mwenye akili kinyama. Afu kumbe bonge moja la boya yani. Boya, yani ni boya. Kivu wewe ni boya. Sikiza. Sawa. Mawazo ndio pesa. Sawa.
Haya basi tumalize fitna. Maneno mengi tumalize. Haya nilalue. Nilalue, nipe mia idea. Maana nakujua kwa mia idea mimi sikupingi. Nilalue sasa. Mimi nakupinga. Yaani ukileta plan lako mimi nalijua. Lete plan. Lete plan tuwe hela.
Sikiza.
Mimi nataka tumpigie mchongo ule mshua wako uliozaa naye. Sikiza. Tula msindo, tula msindo. Tula msindo. Sikiliza. Mimi nataka tumpigie mchongo ule mshua uliozaa naye. Alafu kimazingira akitoa mtonyo, ule mtonyo sisi tunaishi nao.
Haya, mchezo gani tena unataka kuufanya? Sikiza nikwambie, yule mzee mzito. Hivi unajua mtu mzito? Yule mzito sio sana yule bibi aliyokaa pale nyumbani. Yaani mimi mwenyewe nimezaliwa lakini namuogopa. Labda uelewe hivyo. Hey, wewe tafuta jambo jingine. Hilo hapana.
Njoo.
Jamani, Mungu.
Vipi mpenzi wangu? Eh? Mbona hivyo? Usiwe hivyo bwana, utanikosesha amani. Tatizo nini?
Unajua sipendi kuona wewe na mwanao mkiwa mnagombana. Tena mkiwa mnatoleana maneno makali. Kiukweli najisikia vibaya sana.
Ni hilo tu au kuna lingine? Sasa nisikilize vizuri, tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo, na ninaposema leo namaanisha leo, ziba masikio yako na usiruhusu upumbavu wowote anaoongea Lorenzo kupenya humu, maana hayana maana yoyote katika mapenzi yetu. Sawa sawa,
Sawa, lakini kiukweli mwanao ananikosesha sana amani. Sijui ni lini ataweza kubadilika na kusababisha tukaishi kwa amani humu.
hiyo hali isikupe shida hata kidogo. Ataongea hovyo, atagombana, atafanya kila aina ya fujo anayoweza, lakini hayo hayawezi kubadili ukweli kwamba wewe ndio chaguo langu na hakuna mwingine.
Aya, ngoja tuone. Maana siku hazigandi. Anaweza kubadilika.
Atabadilika, usijali kabisa. Na mbona umependeza hivyo mpenzi wangu leo? Wapi unakwenda?
Nataka niende sokoni tu hapo mara moja.
Sokoni tu ndo upendeze hivyo Chima? Ah, bwana wewe, embu angalia Chima, usije ukanijeruhi moyo wangu. Wewe unatakiwa upendeze ukiwa na mimi tu basi.
Hebu jiamini bwana. Punguza wivu. Hivi unajua kama mimi ni wako tu.
Ala. Wewe.
Baby, nilikuwa nataka nitumie weekend hii kutafuta nyumba. Kwa sababu naona hapa hotelini naendelea kukaa, gharama na kuonea huruma mpenzi wangu. It's costly.
Well, unajua chochote kile ambacho kitakufurahisha niko tayari kukifanya kwa ajili yako. You know that. But ina maana pamesha kuchosha hapa kiasi kwamba unataka kuhama haraka namna hiyo.
No, sijapachoka. As a matter of fact, I love this place. Sema tu nataka nyumba ili niweze kupata privacy. So unajua bado sijakuwa tayari kuendelea kuonana na watu ambao nimewazoea.
Yeah.
Yeah, ndo maana.
Yeah. Kwa hiyo ina maana weekend hii ulikuwa unataka uhame, eh?
Bado sijajua, lakini nikiwa tayari nitakufahamisha kwa sababu kuna jambo nimeliwaza and nataka nilifanye. Nataka nianzie kulifanyia kazi I think very soon. Maybe linaweza likasaidia kuondokana na haya mambo yasiyoisha.
Jambo gani?
I was thinking nimpigie simu Madam Veronica. Niombe naye appointment, ikiwezekana hata nimfuate kwake. Nikakae naye chini vizuri mimi na yeye. Nataka nimwambie kila kitu kinachohusu maisha yangu. I don't know, maybe anaweza akawa na ripoti zozote, ana taarifa zozote kuhusu wazazi wangu. What do you think?
Na unadhani hiyo ni hatua sahihi kweli ya kuifanya kwa sasa?
Yes, baby. Yeah, I think it's the right move kwa sababu unajua hawa watu wazito wana ways zao. Anybody at any time. So you never know, labda anaweza akawa ana information zozote kuhusu familia yangu kwa ujumla. I'm just saying though, right?
Sawa. Well, kama ni maamuzi ambayo umeyaridhia, mi nadhani niko pamoja na wewe kukusupport kwa kila hali. Na nikwambie tu kama kuna jambo lolote utakuwa unanihitaji, niko tayari kukusaidia.
Thank you so much, baby. Asante. I knew I could count on you. Ila kwa sasa bado. But acha kwanza nipate hii appointment. Nikisha kubaliwa kwamba naenda kuonana na madamu mwenyewe, I will let you know nini kinahitajika kufanyika. Sawa?
Yeah. Ila kuna jambo moja ningependa sana kukushauri.
Nini?
Kabla hujafanya maamuzi ya chochote kwenye mambo yako, nadhani ingekuwa ni jambo la busara sana kumshirikisha mama. Unajua mama ana baraka zake, na ubaya wake ni kwamba unaweza ukaamua ufanye mambo alafu baadaye majuto yakawa makubwa au vitu visiende vile ulivyopanga wewe kwenda, ukajutia ni kwa nini haukuwa wazi kwake tangu mwanzo.
Unaweza ukawa sahihi. Unajua kila nikiongeaga na mama akajua kwamba niko karibia na familia ya Madam Veronica, huwa anachukia sana. Sasa naanza kupata picha kamili.
Karma, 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 karma.
Kakaangu Kimuka, leo nimelala nimeota ndoto, yani hiyo ndoto inanitia wasiwasi kakaangu. Alafu hii ndoto inaashiria jambo baya mno. Nahisi kuna jambo baya linataka kunijia, yani inanikosesha raha vibaya mno.
Dadangu, unaishi maisha magumu sana wewe. Yaani nikikutizama hivi naona una wasiwasi wasiwasi kama mtu ambaye anafanya biashara haramu hivi. Hivi kwa nini unajitesa kiasi hicho?
Mimi nimeamua kuishi maisha ya kujitesa ili Desire aishi kwa furaha. Sijui unanielewa? Siumizwi na wala hainiumi kama unavyodhani wewe aka.
Wewe unaumia. Ila hutaki kusema ukweli tu. Kwa sababu wewe ungekuwa umizwi, usingekuwa unatapatapa. Una haha, maana yake nini? Ndoto tu ikakushurutisha kiasi hicho. Na kuona kabisa dadangu unakosa raha.
Sasa ndoto sio mzuri nisiseme. Tena hata hivyo nakwambia hivi, naomba mnisaidie kumtafuta huyu Desire kwa gharama yoyote. Mumwambie hivi akae mbali na ile familia ya waziri, sio mzuri kwake yeye.
Kwa nini akae mbali na ile familia ya waziri? Sasa hivi wale watu wote wamemkubali. Na hivyo ninavyokuambia wanataka kumpa bonge la shavu. Haya, kinachomfanya akae mbali nini? Acha kumbania mtoto bwana. Au unapenda maisha tunayoishi ya kubangaiza bangaiza?
Mimi sio nambania, ila sasa ile familia kakangu sio mzuri, yaani akae mbali nayo.
Hapo mimi ndo unazidi kunichanganya. Sio nzuri vipi? Akae mbali vipi? Kwa nini upendi kunyosha maelezo namna hiyo ukaongea kitu moja kwa moja? Sio kila kitu unataka kuweka kona kona staili. Mambo ya mpaka lini? Sio nzuri kivipi hiyo familia? Weka wazi.
Sasa hilo ndo nataka ulijue. Hayo mengine hata nikikwambia wewe hayakuhusu na wala hakuna sababu ya kuyajua. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Mimi sitaki hata kukuelewa bana. Kama umeamua hivyo sawa tu. Haina shida yote.
Utajua mwenyewe.
Yaani hiki kitabu sikukurudisha kwenye nafasi yake. Mungu wangu, Veronica. Veronica ndio umefanya nini sasa? Ash. Mama yangu. Sasa kama yule mjinga atakuwa amekiona hiki kitabu itakuwaje? Ah! Veronica. Umeharibu kila kitu.
Hivi unajisikiaje kuongea maneno makali kama yale mbele ya Misa? Lengo lako ni nini hasa? Au umetumwa wewe mshenzi?
Kwanza tengua kauli yako ya kuniita mshenzi. Alafu kuhusu kutumwa, yes nimetumwa. Una tatizo juu ya hilo?
Nakwambia hivi, fanya vituko vyako vyote. Madudu madudu yote fanya wewe hapa. Lakini kaa ukijua Misa ndio wifi yako. Na Misa ndio chaguo la kaka yako Derrick. Kwa hiyo haya mapumbavu unayofanya unajisumbua, tunakupoteza muda wako.
Acha kunifanya mimi mbulula kisha. Wewe unaona kabisa kwamba Misa sio chaguo la Derrick. Na toka Shami aondoke, Derrick hayuko sawa kabisa.
Hayuko sawa, wewe ndio amekwambia hivyo? Eh? Au unaropoka tu? Sikiliza nikwambie. Siku nyingine ukiropoka huo ujinga wako mbele yangu, utakoga bakuli la supu kwenye uso wako mbovu kama kanyagio sura la mdudu gani.
Really? Nasubiri hiyo siku ifike. Ila kaa ukijua Misa hakubaliki na mtu yoyote humo ndani, labda wewe. Na kama ukiona tunamchekea basi tunamchekea kinafiki tu. Na ukitaka kuamini ninachokuambia, kamuulize mama yako.
Hata kama mnamchekea kinafiki, na hata kama huyo Derrick roho yake sio bado iko kwa Shami, kaeni mkijua kwamba Misa ndio atakayeenda kuolewa, mnataka msitake. Alafu kama unaona ni rahisi kuharibu mahusiano ya watu, kwa nini wewe usitafute ya kwako? Eh? Una miaka 30 humu ndani. Hatujawahi kuona hata siku moja mtu anatoka huko anasema haja ya kustiri labda. Upo tu. Huoni aibu?
Hata uongee maneno ya kuniudhi kiasi gani au ya kunikera kiasi gani, Misa hawezi kuolewa kwenye hii nyumba. Over my dead body.
Mbona unajitekenya alafu unaruka mwenyewe?
We. Tena hiyo plani futa kabisa. Tafuta nyingine. Yule mzee namjua vizuri. Yaani ashindwe kutufanyia balaa hapa la karne. Kwanza akijua. Hey, kitu atakachotufanya jamii nzima itajua. Nisikilize mimi, jamii nzima itajua.
Hivi huo mtaji unautoa wapi? Yaani unautoa wapi huo mtaji? Eh? Kama sio kwenda kumuibia bi mkubwa wako, kumpiga vile visenti vyake ili aje atujazie polisi hapa mtaani, si ndio?
Yaani mimi sipo huko kabisa, yaani sipo huko. Mimi nimeplani kitu kimoja. Mimi nataka kadai urithi wangu pale nyumbani. Umenielewa? Naenda kudai urithi, kila mtu afena chake. Maana pale nyumbani mimi hata sipaelewi. Leo nafukuzwa, kesho nakaribishwa. Leo nafukuzwa, kesho nakaribishwa. Sasa hizi fukuza fukuza hizi, siku nakuja kushtuka hapa. Mgao hata sina. Kisa cha kufa maskini, nani anakitaka? Hey, naenda kudai urithi wangu.
Hivi unajua umezungumza nini hapo? Unafahamu ulichozungumza? Eh? Unawezaje kwenda kudai urithi wakati bi mkubwa wako anaishi?
Sasa wewe, ile nyumba ya baba yangu, mama hajachangia hata shilingi 100 nyekundu yake. Wafanye waiuze, kila mtu afe na chake, au unaonaje wazo langu baya hilo?
Unajua umetisha. Yaani umetisha kinyama. Usiweke sasa.
Sikiza nikwambie, nipe masaa kadhaa tu. Nikitimba pale, awe. Mbona akili wataitia soda? Angalau iwe na ladha japo kidogo tu. Basi unanijua mimi bala langu.
Mimi yani najua huwezi kunifelisha, tutakwenda sawa.
Labda umenisahau wewe.
Na kuamini kinoma yani.
Wewe nisikize nikwambie, mkeka ushachanwa hapa. Hakuna tena mjadala. Yaani hapa ni hela, tunakuja kuhesabu hela tu. Jumba linauzwa ile jumba la kifahari lile, usione vile limekaa Uswahilini la kifahari lile. Hey. Yaani nakwambia hivi lazima na sisi tuanze kung'aa. Au hutaki jamani?
Hebu njoo njoo.
Yes, lazima hapo kuna kitu, aidha kiwe kizuri ama kibaya, ambacho nakifahamu kuhusiana na ile familia. Kwa hiyo hakuna namna zaidi ya wewe kumhoji ili uweze kujua ukweli uko wapi. Na kwa hali jinsi ninavyoiona, unaweza ukashangaa hata kazi yenyewe unaikosa.
Yaani hicho ndo kinachoniuma zaidi. Kwa sababu hapa ofisini kwangu ambapo nafanya sasa hivi, kiukweli kabisa naona mwenyewe naenda kuacha kazi. Mimi na mwajiri wangu hatuwezi kabisa kukaa kwenye chungu kimoja. I hate that guy. Yani,
Ya mama, hapo sasa hakuna budi ya wewe kuyajua yanayoendelea kati yako na familia ya waziri. Ni lazima ufuatilie, hakuna njia nyingine baby, yani kama ninavyokuambia. Na ili hata kama wewe umezoea kuwa nao karibu pamoja na kushirikiana nao kwenye mambo mengi, basi uwe makini kwa ajili ya usalama wako.
Yeah. Yani I really don't know kwa nini mama anashindwaga ku open up kuhusu familia yangu. Yani sielewi. Unajua kuna muda nawaza mpaka nawaza I'm like, oh, au naweza nikawa mimi maybe ni mtoto wa waziri. I don't know, I'm just saying. And maybe she thinks kwamba inaweza ikaleta aibu labda kwenye familia ya waziri. Yani mi bana, mi mama ananichanganya.
Natambua na maswali mengi sana unajiuliza, lakini mwisho wa siku mtu pekee mwenye majibu ya hayo maswali ni mama yako tu na hakuna mwingine. Kitu ambacho nakiona unapaswa kufanya sasa hivi ni wewe kushusha hasira zako, uziweke pembeni, shuka chini, uweze kumhoji vizuri mama, akufungukie, akwambie ukweli wa hali halisi. Na hiyo ndio njia pekee, hakuna kingine.
I don't think kama itawezekana. Lakini let's hope.
Yes, let's hope. Let's hope for the best. Kikubwa uwe na imani na ujipe moyo kwamba yote yanawezekana. Okay? I'm sorry.
Yeah. I'm tired.
Pole.
Yaani umeshindwa kabisa kumzoea Naama. Kweli? Mimi nidhani utachukulia maneno yake kama porojo tu, lakini umeyaweka moyoni, unalia. Kweli baby, really?
Wewe unaona yale maneno ni madogo sana eh?
Hujui ni kiasi gani ameupasua moyo wangu.
Kwa nini maneno ambayo sikuyasema mimi yaupasue moyo wako? Why? Hebu acha kulia bwana. Stop. Let's just tuendelee na mpango wetu, please, okay?
Hayo maneno hayakutoka kinywani mwako
Kabisa.
lakini ulikuwa unamsapoti. Kama ulikuwa unaona hayana maana, kwa nini usikae kimya? Unaniona mimi ni mpumbavu sana. Umenieleza mambo mengi sana kumuhusu huyo Shami, na ninaona hata akatokea tu hapa ghafla, mimi nitakuwa sina nafasi
Misa.
ndani ya moyo wako tena.
Misa, Misa, my love. Mwanaume anapoamua kuachana na mwanamke akaambatana na mwingine, anajua exactly anafanya nini. Nataka uamini hisia za moyo wangu kwamba ninakupenda na wewe ndio furaha ya maisha yangu. Please.
Napata mawazo sana, napata wakati mgumu kufikiria sana kuhusu hili jambo. Naona sijui bora tu niahirishe. Inaonekana kabisa nafasi yangu Derek haipo ndani ya moyo wako, na hiyo ndio inayosababisha wewe kusitasita kila siku na kupelekea wakati mwingine kuahirisha hili jambo bila sababu za msingi.
Kwenye hili sitaki kusema lolote, lakini nataka uamini kitu kimoja tu kwamba wewe ndio chaguo la moyo wangu and wewe ndio mwanamke pekee ninayetamani au ninayetaka kuwa naye. Just you.
Nina wasiwasi sana na maisha ambayo tutaenda kuishi. Sijui hata kama tutakuwa na amani. Inaonekana kabisa familia yako hainipendi.
Wow. Hapo unazingua na unakosea sana. Unapoanza kutaja familia, sio tu unatusumbua au kutukosea sisi, lakini unamkosea mama ambaye unajua kwa dhahiri anakupenda kiasi gani. Naomba usimuingize mama kwenye huu upumbavu. Unakosea sana. Just don't.
Umemsapoti Nama wakati akizungumza yale maneno. Nashindwa kuelewa kwa nini ulishindwa kumnyamazisha. Badala yake Kiza ndo anasikia uchungu kuliko wewe.
Nama anajua udhaifu wangu, my love. Nisingeweza kusema neno lolote pale.
Kama kuna kitengo ambacho kinanifurahisha kwenye utendaji wa kazi basi ni kitengo chako. Naona kuna mambo mengi sana hapa amenifanyia mabadiliko. Nimependa. Kuhusiana na swala la madawa, naona sasa hivi hatuna shida kabisa ya madawa. Lakini pia naona masuala ya mishahara. Umeanza kulipa tarehe
Tarehe 28 bosi, kila kitu kinakuwa kimekamilika.
28.
Kila kitu kiko tayari.
Yeah, good. Wajua hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi bila stress. Hiyo bado sifa itarudi kwetu kwa sababu wagonjwa watahudumiwa kwa treatment nzuri, watasikilizwa. Mtu anapofanya kazi bila stress hata utendaji wa kazi unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo pia.
Nashukuru sana bosi, na mimi nikutoe hofu kwamba hii sio mwezi huu tu peke yake, bali itakuwa ni endelevu. Kila kitu kitakuwa kwa wakati, mishahara itakuja kwa wakati, madawa vile vile yatakuja kwa wakati. Kwa hilo tatizo limekwisha. Kama unavyoelewa hapo awali nilikuwa niko peke yangu, kwa hiyo kazi zilikuwa zinanilemea sana, lakini kwa sasa hivi nimepata msaidizi bosi, na kuahidi sitakuangusha.
Basi sawa. Kaendelee na kazi.
Okay, asante bosi.
Habari yako boss?
Salama dokta. Naona likizo yako imeisha vizuri. Karibu kae.
Nashukuru. Kiukweli nashukuru Mungu likizo imeisha salama. Sijui hapa mnaendeleaje.
Kama unavyotuona.
Nafikiri umepata utaratibu wako wa kazi, kwa sababu kuna mabadiliko kidogo yalitokea, nadhani na yenyewe hayatoharibu utendaji wako wa kazi.
Nimeona na sidhani kama yataharibu chochote, ingawa kidogo nilipata mshtuko kuona mpaka Dr. Gaspar anaingia laboratory. Sikutegemea.
Hiyo bwana, hatukuwa na jinsi. Unajua Dr. Gaspar ni mtaalamu kwenye masuala ya magonjwa ya moyo, lakini pia tukaona tusaidie na masuala ya vipimo vya wagonjwa, kwa sababu hiyo issue yenyewe pia alipitia kitambo.
Ni vile tu mwanzo sikujua kama ana uwezo huo pia. Lakini kama ataenda kutekeleza yale ambayo tuliyopanga, sidhani kama kuna chochote kitaharibika.
Yeah, mjini hapa unajua watu wanasomea hichi, anasomea hichi. Ili mradi kama hichi kikifeli basi anajua anaingia huku, watu wasife njaa. Si unajua?
You know, extra curriculum sometimes zinasaidia sana.
Yeah.
Ila sijui mimi nilifeli wapi, lakini I think everything is gonna be alright.
Yeah.
Yeah. Okay, basi kama hakuna maelekezo mengine naweza nikaendelea na kazi nyingine.
Hapana, kazi njema.
Thank you.
Sasa naona kazi zitaenda ndugu yangu.
Mimi sina chuki na Desire na wala siwezi kufanya chochote kumkomoa, ila nataka tu ajue bado nampenda sana. Tatumia ustaarabu au nguvu yoyote ile mpaka nimpate.
Ukisikia ushamba ndio huo Raimu. Unawezaje kutumia mabavu kwa mtoto wa kike? Eh? Tena mabavu yenyewe kuhusu mapenzi. Hivi wewe huoni kama unafeli?
Mimi naona bora ni feli tu Tilda, kuliko kumkosa mtoto mzuri kama yule. Na amenisumbua akili yangu kwa muda mrefu sana. Siwezi kumwacha aende kirahisi. You know? Siwezi kumpoteza. Na. Never, never, never.
Kwa hiyo ukaona utumie picha kama vitisho kwake ili arudi kwako, si ndio?
No. Hilo wala halikuwa kusudio langu. Kusudio langu mimi ni kutaka kumuonesha wapi tulipotoka na kiasi gani tulikuwa tunapendana. Mapenzi yetu yalikuwa ni moto. Sielewi kwa nini akaja kunichukia na kuwa adui yake hivyo. Ni hilo tu, wala haikuwa issue nyingine. No.
Kwani wewe hujui haya matatizo yalipoanzia? Eh? Au unafanya makusudi?
Hayo yalishapita. Okay. Mtu gani hataki kunisamehe? Na wewe unakumbuka kabisa matatizo makubwa aliyonisababishia. Unakumbuka hilo swala. You know that.
Ndiyo nakumbuka. Lakini kuhusu hizi picha unakosea. Yaani unakosea sana.
Sikia. Kama tatizo ni picha, basi fresh. Mimi nitaachana nazo. Ila nisikilize vizuri. Mwambie yeye siwezi kuachana naye. Umenisikia? Na hawezi kubaki salama mpaka arudi kwenye mikono yangu.
Sasa uone hayo mapenzi yenyewe yatakuwa ya kibabe sana.
Unaelewa?
Eh? Kwa mfano tunasema sawa mnarudiana. Kutakuwa kuna mapenzi kati yenu?
Vyovyote itakavyokuwa, mimi sijali, okay? Ili mradi niko naye. Namuona Desire na nina enjoy penzi lake. Siogopi hata wakisema kwamba niko naye kimwili na siko naye kiroho, okay? As long as I see my Desire, I'm in love. I'm in love.
Seriously?
Pigia mstari tena kwa wino mwekundu. I'm in love.
Lako sweetheart, una panic na kuwa na wasiwasi na vidude vidogodogo sana. I don't know why.
Mapenzi yako yamenizidi sana na masikio yangu hayako tayari kusikia kitu chochote kutoka kwako.
Zaidi ya maneno matamu ya mapenzi.
Kama unayosema ni kweli, naomba pia uamini kwamba wewe ni Misa na mimi ni Derek, na hakuna mtu yeyote anayeweza kututenganisha.
Nakupenda sana Derek.
I love you too.
Na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda kuliko hata maisha yangu. Kama nitakuwa nakukosea, naomba unisamehe. Sitokuwa tayari kuzuia hisia zangu pale ninapohisi naenda kukupoteza. Sipokuwa.
Na mimi ninaziheshimu sana hisia zako. Ndio maana inafika wakati mwingine ninaamua kukaa kimya na kuahidi kwamba nafasi yako kwangu haiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine yeyote yule. Nakupenda. Okay.
Sidhani kama kazi zitaenda kama ambavyo tumepanga. Unajua, naona kabisa mambo yameshaharibika.
Na nilijua tu huko sawa. Maana kiboko wako amesharudi kazini. Sasa nataka nijue, je, utalegeza au uta?
Nimefikia kiwango cha mwisho cha uvumilivu kaka. Navunja ukimya. Unajua kumkosa ubinti naweza kupata hata dhambi.
Alafu unajua Waswahili wanasema ukichelewa chelewa sana utakuta mwana si wako.
Unajua shida ni moja. Hakuna kitu kibaya kama kukataliwa. Alafu bosi mzima unajua. So huwa nafikiria kila nikijaribu kumuingia nimwanzie vipi, huwa naogopa.
Unajua mimi nikushauri nenda naye taratibu. Usikurupuke kwenye mahusiano kwanza. Taratibu tu, jenga urafiki, friendship, friendship, friendship. Alafu akishakuzoea then endelea.
Ni kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nawaza hapa, huyu kumuingia kichwa kichwa anaweza akahisi labda pia nataka kutumia cheo changu kumpata, akaogopa, si unajua? Alafu kama unavyomjua ni mtu ambaye hana shughuli kabisa na mtu.
Alafu unajua hawa watoto wa Masaki Masaki, Mbezi Mbezi huku wana shida kidogo. Alafu kingine kasoma. Hiyo ndio changamoto.
Da. Kwa hiyo unanishauri vipi ndugu yangu? Nikae au niachane naye?
Mimi nikuulize swali moja. Wewe umekwama? Maana si wanaume tunajijua, kuna ile kupita. Sasa sijui kama umeloa mzee mwenzangu.
Geoffrey. Mimi unanifahamu. Mimi sio mtu wa kupita njia. Yaani ukiona mpaka nimemfuata mwanamke ni kwamba nimeona huyu ni mwanamke for future. Sio, nimekwama. Ndio maana miaka yote niko mwenyewe.
Bosi, hebu tujadili ambao umeniitia kwanza au ndio tuache.
Naona hicho nilichokuta chenyewe kimeshayeyuka. Yaani huyu alipoingia tu hapa mwili wote umepoa. Kichwa kimedhibiti kila kitu. Unajua kitu kibaya ni kwamba angesema chochote kile nisingekuwa na kipingamizi.
Habari za saizi boss.
Ulimpa nani taarifa kuwa unachelewa kufika ofisini?
Nilimwomba Dr. Caroline anisaidie kwa sababu nilikuwa nina emergency.
Na kwa utaratibu wako wa kazi kuna kipengele kama hicho?
Hakuna.
Kwa hiyo nikufukuza kazi nitakuwa nimekosea. Haya. Nifuate ofisini.
Mabaya nilitenda nikajipa na moyo kufa na kupona. Sasa hivi nipo kivulini la nahisi jua linanichoma. Baya ukifanya na kalia, baya litarudi na utalia. Ubaya unafata gabaya, watenda matendo mabaya kwa dunia. Mbaya siku yake ikifikia, atatangatanga na dunia. Baya ukirudi ni mbaya, unarudi vibaya, malipo yake ni mateso nayo. Karma, oh karma, karma, oh yeah, yeah. Karma. Mateso mapenzi siwezi, Sawa. Manyanyaso, uchu madaraka, karma, oh karma, siwezi. Nimeamini sikio la kufa lisikia gidawa, kama ilivyo mwenda pole jikwai, ndo utaniamini usipoziba nyufa.